Alhamdulillah, burudani bwana we, acha tu usiku wa namba 6 huu, saa 6 na dakika 6 watu wanalala wanaamka, afu wanaamka na mambo mengine mengi, lakini
Burudani kabisa, siku njema kabisa. Kwa hiyo hata uzinduzi wa jezi za Simba hata hujaangalia.
hivi umefanyika kwani? Kwani tayari au mimi nimesikia sua na Mungu ndo nimeonaona kwenye mtandao.
Ah, Godi.
Madunduka nao wametoa kwani?
Ndio sasa Kilimanjaro huko.
Ah, wapo Kilimanjaro bado wanapanda mlima.
Yaani una habari kabisa.
Nimesikia hapo katikati watakutana na vikwazo vingi sana hapo, Mwenyezi Mungu kawaandalia pale. Vikwazo vingi sana kwenye kupanda ule mlima, kuna nyakati zinabadilika badilika. Mara kuna wakati unaambiwa bwana, mlima huu hapa tulipofika hapa haturuhusiwi kwenda kwenye kilele kwa sababu hali ya hewa ishabadilika. Au mtaa fulani unakutana na wanyama wakali wakali, inabidi mgeuke.
Kwa Mangungu amepanda.
Kwa wale wamejitafutia sababu tu, kile kibegi kisifike kileleni, watafute sababu kwa sababu jezi hazijafika, wakose pa kutangazia jezi. Lakini ile ni michongo, mipango ya mjini, sisi tunajua watoto wa mjini wajanja wajanja, ukishampa kazi mtu kama Sunderland the only one, yani kama mzigo hujafika anatafuta chaka la kwenda kujifichia. Moja kati ya chaka ndo hilo, yani kama anaenda kutangaza mlima Kilimanjaro hivi, lakini kile kibegi akifike kileleni tupo hapo. Swala la muda tu.
Sawa bwana. Tumzungumzie bwana Skudu. Mara mwisho nafanya
Nani? Nani? Hebu rudia kwanza.
Skudu. Skudu.
Makudubela.
Makudubela. Skudu Makudubela.
Yani watu wanafanya hivi mapiano nini.
Mara mwisho wakati tunazungumza ukaniambia kwamba namba 6 hiyo ni chuma. Ni kama ulikuwa unamjua?
Sheikh, mimi nilionyeshwa, nilikwambia ala mwisho, nilikwambia ndio huyu huyu chuma ambaye nilikwambia mimi kwamba kwanza anavaa jezi namba 6 mgongoni, lakini dribble zake ni za Andres Iniesta, yani anateleza kama kambale.
Ndio mwenyewe ambao
Nilikwambia hivyo. Nilikwambia unamfananisha na Ronaldinho Gaucho. Kwenye bara letu la Afrika kuna talent ambayo inaweza kuchezea mpira ndani ya pichi kwa staili ambayo Makudubela anayo Skudu. Kwa hiyo wakati injinia nilipomuomba clip siku ya mkutano mkuu, nikamwambia brother, umesema kuna mchezaji mkubwa, kuna mchezaji mwenye quality kubwa ambaye ametokea ligi ya South Africa, huyo ni mchezaji gani? Akanipa clip, lakini akaniambia hii nataka nikupime, friji unalo una likimwagika, kwa sababu watu wangu wana siri zote na hawajawahi kutoa, ila sasa nakupa wewe, utajua utakavyozungumza, lakini huyu mwamba ni huyu. Kama utafuatilia, mimi niliwahi kumfollow mapema tu tangu nilipomuona hapo, nikamfollow mapema tu, na shughuli ambayo kila ambacho anaposti yule mwamba nilikuwa najitahidi kutembelea kumkagua yule jamaa bwana. Kwanza akacheza vilabu vikubwa vingi pale South Africa, na kwa mara ya kwanza kwenye ligi yetu tunampata mchezaji ambaye ameicheza ligi ya South Africa, yani mchezaji ambaye ni mzawa kwanza pale pale South Africa. Manake kucheza ligi ya South Africa hata Bernard kacheza, lakini yule mzawa wa South Africa pale halisi ambaye amekuja kucheza ligi kuu ya Tanzania ni mchezaji wa kwanza. Labda kama watu hawajaweka sawa sawa, wamtafute South Africa ambaye amewahi kuicheza ligi ya Tanzania bara, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza na tumefungua milango kwa Wasauzi sasa kuja kuicheza ligi yetu. Manake kucheza PSL sio kitu kidogo, lakini pia kuwa mzawa wa Msauzi alafu kaacha maisha ya South Africa ukaja kuishi maisha ya Kitanzania, hilo ni jambo lingine. Lakini Makudubela kaja muda halisi ambapo mapiano Tanzania yako kwenye piki ya ushabiki wa mziki. Kwa hiyo kila atakachokifanya kitaendana na nyakati halisi, yaani kila atakachokifanya kiwanjani, manake magoma yametoka mapya ya mapiano ya watu wakubwa wa nchi.
nyakati halisi.
Kwa hiyo bwana mkubwa, ile wiki ya mwananchi atakachokifanya ujue kinaendana na yule bwana.
Umeendana.
Ana burudani moja hatari sana kwenye picha, yani anajua boli kaka.
Anajua.
Watu wanataka kuona kuzungumzia assist na magoli ya kufunga kwenye mpira. Mtu mpaka anapata zile Ballon d'Or, huwa sio hivyo vitu viwili tu ndio vinamata. Kuna vitu zaidi ya 10 mpaka 30 ambavyo huwa vinamata. Kuna hizo dribble, namna ambavyo alikuwa na create chance. Unajua unaweza usiwe na assist, yani assist inategemea na mfungaji anafunga nani. Una uwezo wa kutengeneza zile nafasi. Sisi ndio tulikuwa tunataka mtu wa kutengeneza zile nafasi, kwa sababu kama Fiston Mayele alikuwa anacheza na kina Tuisila Kisinda, anamaliza msimu anafunga goli 17. Inawezekana kina Tuisila walikuwa watengenezi zaidi, Mayele alikuwa anajitengenezea nafasi, akina Kennedy walikuwa wanajitengenezea nafasi wenyewe. Yaani kuna magoli wanafunga ya kujitengenezea wenyewe. Sasa inabidi umpate mtu ambaye ana uwezo wa kucreate zile chance.
Skudu anajua sana ku create chance. Anajua sana ku create chance.
Godi, watu wanasema kwamba age ya Skudu Makudubela kwamba imeenda sana miaka 33. Kuna shida hapo?
Hakuna shida kama Saido ndo anamtegemea kwenye timu yao na miaka 36, mtu kazaliwa 87 yuko kwenye timu yao na ndio tegemezi msimu ulioisha, hakuna mchezaji walomtegemea zaidi kama Saido Ntibazonkiza na ana miaka 36, itakuwa Skudu ambaye ana 33. Yaani umri ni namba. Namna ambavyo unacheza, vile ambavyo unaweza kusaidia klabu yako ni swala la muda wewe uweze kuisaidia klabu. Wapo wachezaji wakubwa wengi ambao wanavisaidia vilabu vyao. Benzema amechukua Ballon d'Or na miaka mingapi? Zaidi ya 35 huko. Anachukua Ballon d'Or na miaka 34. Luka Modric tangu ana miaka 20, miaka 19 dunia haijamtambua kwenye ubora mkubwa, akaja kutambulika akiwa na miaka 30 plus. Na mpaka anapata Ballon d'Or na 30 plus. Huyo ni Luka Modric. Wako wengi ambao naweza nikakutajia wachezaji ambao wamekuja kupata umaarufu wakiwa wakubwa. Jamie Vardy kaja kupata umaarufu ana miaka 30 plus akiwa na Leicester City. Huku akiwa na umri mdogo mbona alikuwa haonekani? Kwa hiyo umri ni namba. Ni swala gani ambalo unaweza kuonyesha kitalenti yako watu wakaiona. Wengine wanaonekana wanazeeka na utamu wao, kumbe wakiwa na umri mdogo viwango vyao havikuwa vinaonekana kwa kiwango hiko. Kwa hiyo mimi naweza hapa Tanzania kuna Saido Ntibazonkiza, kuna huyo Skudu, kuna Salum Abubakar Shwaboy, kuna Jonas Gerard Mkude, watu ambao wana 30 plus lakini uwezo wao ni mkubwa kuliko vijana wengi ambao wanacheza hata hiyo ligi yenyewe.
Sawa, na kwa usajili ambao umefanya, yani kuanzia kwa kina Gift, Skudu, Mbappe ile wa Kongo, unaiona Yanga kwenye level ipi hasa kwenye hii michuano ambayo mnaenda kwanza msimu huu? Mna shughuli ya ukiacha Azam Sports Federation Cup, mna klabu bingwa barani Afrika, lakini mna issue ya kutetea tena taji lenu la ligi kuu ya Tanzania bara kwa mara ya tatu.
Kwanza niseme moja kati ya msimu ambao tumefanya usajili bora kabisa ni huu msimu wa 2022 2023. Tumesajili kwanza kwa mahitaji ya timu, lakini tumesajili kwa ubora wa kuongeza misimu miwili mbele. Angalia, tumemwongeza fullback ya kulia kutoka ASEC Mimosas anaitwa Yao Yao. Umemwona yule? Anaitwa Yao Yao anacheza fullback ya kulia. Tumemwacha Juma Shabani Soda Bemba. Juma Shabani umri na namna ambavyo alikuwa ameongezeka kilo, yani sio yule Juma Shabani Soda Bemba ambaye tulikuwa tumemnunua kutoka AS Vita. Yani tulikuwa tunataka kiwango kile cha Juma Shabani, tumepata nusu ya kile kiwango, na ndo ambacho kimeweza kutusaidia hata kufika finali ya Confederation. Kwa hiyo tulikuwa tunataka mbadala wake ambaye alikuwa na uwezo ule wa Juma Shabani aliyekuwa anacheza AS Vita. Tumeangalia kwenye bara letu la Afrika kwa sasa ndio yule Yao Yao ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas, ASEC Mimosas ambayo ilikuwa ya moto sana ndani ya miaka miwili. Hakuna timu imebomolewa kwenye bara la Afrika kama ASEC Mimosas. Watu wanachukua pale talent zote wanaiba pale. Kwa hiyo usajili ule ulikuwa bora, lakini pia kwenye eneo letu la fullback ya kushoto kwenye kuboresha, manake tulikuwa na Joyce Lomalisa Mutamba, lakini tulikuwa tunalazimisha Kibwana Shomari kwenda kule kwa nyakati tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji fullback ya kushoto ambayo ina uwezo kwamba Lomalisa ana uwezo kupishana na huyo mwamba, zikawa zinaenda na kurudi, hata kama una uwezo wa kuwatumia wote wawili kwa wakati mmoja, hiyo ingetusaidia. Kwa hiyo tumemchukua kijana kutoka ambaye alianza Mtibwa, akaja kaenda mpaka Morocco, sasa akaenda kumalizia Singida. Singida tumemchukua sisi Nickson Kibabage. Kwa hiyo ile ilikuwa ni bora, lakini kwenye kuboresha kwenye eneo la katikati ya double center, baada ya kuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibrahim Bacca, kulikuwa na ulazima wa kuwa na beki katili, beki mwenye roho ile ngumu ya kupambana na washambuliaji wale wakubwa, ili kuogopa zile namna ya kubomoa ukuta wa Young Africans. Ndio tukamleta usimfananishe Onana na watu wajinga.
Kama kina Onana.
Yaani wewe yule unamuona yule huyo Gift Fred
Nani? Yeah, Gift Fred, Gigi.
kutoka Uganda, national team player.
Yes, kutoka Uganda. Yes.
Onana national team ya wapi?
MVP wa Rwanda.
Rwanda ligi gani? Mimi hiyo nishasema mara kibao. Ligi ya Rwanda sio ya kwenda kuleta zaji wa kwetu, yani kucheza ligi yetu sasa hivi. Kwa hiyo huyo bwaga. Lakini Gift Fred katoka Uganda, Uganda national team player. Lakini bwaga na huyo tumekuja kuongeza Jonas Gerard Mkude ambaye amecheza ligi kwa miaka zaidi ya 15, ambaye ni bora kabisa. Kwa hiyo sisi tumemchukua yule, atatusaidia kwenye mashindano ya kimataifa na confidence na kila kitu. Tumemalizana na yule, tumemleta Skudu ambaye ni talent.
Mchezaji ambaye atawaburudisha mashabiki, atafanya Young Africans tuwe bora zaidi msimu huu. Tumeongeza pale. Tumemwongeza winga kutoka Kongo anaitwa Maxi. Ni hatari, winga ambaye ana uwezo wa kuleta msaada kwa nafasi yetu sisi tulikuwa tunahitaji mawinga ambao ni bora zaidi. Tumemwongeza Maxi. Kwa hiyo kwenye swala la usajili msimu huu sisi tumeongeza watu ambao ni muhimu sana kuliko hata wenzetu madunduka ambao wamefanya usajili kwa ajili tu ya kuwaonyesha mashabiki wao kwamba na wao wanaweza kusajili.
Lakini si mliona vyama vyao vile.
Hakuna chuma hata kimoja kwenye timu yao.
Chimalon.
Hamna kitu, hovyo kabisa. Ni swala la muda, tutaenda uwanjani tutaona. Huyo injury, yani muda mwingi atautumikia akiwa Muhimbili kuliko sehemu nyingine yote. Nini?
Duchu.
Zuchu.
Duchu.
Zuchu naye amesajiliwa Simba.
Duchu bana.